Wakulima wa vyakula mbalimbali wilayani Beni, Kivu Kaskazini, chini ya milima mirefu ya Rwenzori, hasa katika bonde la Mwalika, waomba ulinzi zaidi kutoka jeshi la serikali FARDC linaloungana na UPDF ya Uganda katika msako wa wapiganaji wa ADF ambako serikali ya Kongo yasema ni kundi la kigaidi. Kabuo Anwarite ni mama mkulima kutoka Isale Bulambo.
Ya huku shaka kuwa bie sana kutuletea venye wanatuchunga kama bajinake ni bonani. Hali shaka kuwa bie sana basha tutumikako juu kwanja mie hapa nilikuwa kana hanelalake tena huku mpori, mimi nishaka kuwa nalala mpori. Inakuwa ikisha kuwa de juru mimi narudia tena kubilima kwenda angalia watoto. Mimi tuko nalala huku bie sie venye tunaikalaka nabo huku karibu karibu senye wanatokaka kupori tunakuwa kana tuko nabo hapa kumwalika na tuko nashinda nabo pale na biko natumika kwenda tu kushamba na biko nazungukia tu bakulima nyumba kwa nyumba. Mie bananifikaka ko tu pale kukanyumba na kushamba wananisalimia pale, bashatumika bie sana. Shukrani kabisa sana. Usalama ishaanja patikana tu kidogo, mebe tu na kutuchunga, kumbe hali tu ikue tu vile. Mungu iko nafaa bie kubapatia roho ya ushindi, donge kuwa na ushindi, kuvumilia kabisa kupita huku kushamba na biko natuchunga. Shukrani.
Eneo la Mwalika lilishuhudia machafuko ikiwemo mauaji ya wakulima na wengine kutekwa wakiwa hadi sasa haijulikani wapi walipo tangu pale ADF ilianza kushambulia wanavijiji hasa wakulima. Muhindo Kyalibula Theophile ni miongoni mwa wakulima.
Ni mkulima wa hapa tangia 2014. Ku 2016 ninakuwa hapa na mashamba mbili, Muchinjero na Ngerere. Sasa mwile mashamba mbili 2016 walitukimbiza huku, hewa inaharibika, ADF anaingia huku. Tukakimbia muda mrefu, tukamaliza miaka karibu 6 na tuko nakimbia. Sasa UDPS ilifika na FARDC na iko huku, wakasaidiana. Leo niko nalima Ngerere. Niko natoka Ngerere mpaka Muchinjero mupori. Ninaenda kamata chakula Muchinjero. Sa probleme sécurité iko bien. Ule adui mwenye alitusumbua FARDC na UDPS imemfukuza. Leo tuko nalima salama. Niko nalala kwangu Ngerere, ninalala salama na amani, na ninalima ninashinda na amani. Ila shida moya, tembo njoo inatusumbua, ilishakayala sana, inapitia mashamba yetu. Me huku ku niveau ya sécurité tuko natumika mzuri. Tuko na kutumika mzuri sana. Waendelee vile wanachunga. Hapa hatuna wasiwasi kumwi mashamba yetu ya Ngerere na Mwaleka, hatuna wasiwasi. Juu niko nazunguluka mie mwenyewe. Mie mwenyewe niko nazunguluka mupori, hakuna hata shida. Mashamba yangu yote niko naizunguluka, niko nailima tu bien.
Baada ya kuchaguliwa siku zilizopita, mbunge wa Beni Saidi Balikwisha ametembelea wakulima hao kwenye mashamba yao ambako walima vyakula mbalimbali kama miogo, mchele, mahindi, kanga kwa muda mrefu.
Hii Graben, yani hii bonde ya Mwalika, ni eneo ambayo imetukomalisha na imejenga mjini. Kutukomalisha ndio kusema nini? Ndio kusema chakula ambayo inatoka hapa ndio inatukulisha na ndio inatusomesha na ndio inatulipia matibabu kama mtu anagonjwa. Na chakula ambayo inatoka hapa tukauzisha, tunauza mabati, tunauza simenti na ingine ingine vyombo vya kujenga na tunajenga manyumba. Ndio maana umuhimu wa hii bonde ya Mwalika ni iko juu sana katika maisha ya sisi watu wa upande ya teritwari ya Beni. Na wakati yenye adui alikuwa huko, ADF aliingia akifanya ambayo anaweza akafanya, akifika kiwango akianza kuua watu. Na sisi pamoja na government ya Kongo tukikamata mpango wa kusema hawa watu sherti tuwasake, tuone namna ya kuwatosha huku ili wananchi waishi katika amani. Na leo hii kumeisha pita virimo karibia mbili ambayo wakulima wanakuja wanalima wanatoka bila matatizo. Ni kitu ambacho tunatoa shukrani kwa government ya Kongo ambayo ilikamata mpango kusema ya kuwa inapenda haya mauaji ya ishi. Kama kufika huku Ni kufuatilia pia askari jeshi ambao wiko huku sababu ya kulinda wananchi na mali yao, nijue hali ya wanajeshi ambao wiko huku wiko katika hali gani. Je, wanapata chakula? Je, wanapata matibabu? Je, mshahara wao inafika? Je, uniform yao iko kwa taratibu? Ni yale yote ndiyo yameacha naamua kufika huku. Sababu ukifanyia research yako kwenye town utakutana askari jeshi ambao wanavaa vizuri, ambao wana magari, ambao wanaonekana wana pesa, lakini wale askari jeshi ambao wiko huku katika shamba la mapambano na wameachwa. Alors ukijilimite kuma enquête ama kuma recherche zako kwenye magrande agglomeration, utafikiria kuwa jeshi iko katika hali nzuri, ijapokuwa jeshi yetu na iko katika hali mbaya. Sababu sawa eneo kama hizi jeshi iko hapa, lakini anakontrole ile eneo yote ya Graben na hana moyen de transport. Hana moyen de transport. Kula kwake ni shida na mshahara yake kufika ni shida, na akigonjwa hakuna hata ambulance ambayo inaweza kumtoa hapa na kumpeleka kwenye matibabu. Ama hapa hauwezi ukaona hospital wakisema hii ni hospital ya maaskari jeshi, ijapokuwa nao ni watu sawa sisi. Tunashukuru kamem juhudi yao maaskari jeshi wa Kongo na wa Uganda kwa juhudi ambayo waliweka ili hii Mwalika yote ipate amani.
Utafahamu kwamba kwa sasa Mwalika ni sehemu kubwa inayounganisha Isale Bulambo na eneo Semuliki ambako UPDF na FARDC bado waendelea kulinda doria kuwapa usalama wakulima waliokuwa wamekimbia mashamba zao.